Watazamaji wa KTV TZ Online, ni simanzi kubwa kama si huzuni. Hakupenda bali ni mapenzi na rehma za Mwenyezi Mungu kwa mitihani inayomkabili mama mmoja mjane Bi Halima Mohamed mwenye watoto yatima watano. Ni mkazi wa Daraja Bovu, Unguja, Zanzibar. Na hawa ni mayatima watano kama wanavyoshuhudia, mmoja miezi 6 ambaye alinifanya hata mimi nimwagike machozi kama sikutoka machozi. Bi Halima Mohamed amefiwa na mumeo mwaka jana mwezi 7 Ramadhani, umauti ukimfika Bwana Mohamed Bakari Ramadhani akiwa katika kazi zake za uvuvi baada ya chombo kupatwa na dhoruba kisha kuzama naye kupoteza maisha. Watazamaji wa KTV, Bi Halima amekuwa mwenye maisha ya taabu sana na wanawe, huku akikosa wasaidizi ambao wanaweza kumsaidia katika maisha yake ya sasa. La kusikitisha zaidi, hivi majuzi Mwenyezi Mungu amempa mtihani mwingine Bi Halima, na hii ni baada ya mvua kubwa kunyesha kisha maji kujaa katika nyumba, na kama unavyoshuhudia, baada ya kupoteza vyombo vyote vilivyosombwa na maji mpaka nguo za watoto, na kwa sasa akiwa amepewa hifadhi ya muda na shemeji yake katika banda hili. Fikiria.
Yote mitihani alionipangia Mungu. Nikiangalia mwenzangu kanitangulia mbele haki, mwenye nguvu kuwa ni shemeji yangu, lakini shemeji naona pia naye hatachoka. Maana mitihani hii kila jambo namsukumia yeye, kila jambo namsukumia yeye.
Mungu atasaidia inshallah. Mungu atasaidia.
Sasa ile shemeji yangu akanichukua, nipo tu mimi hapa kwa sababu si nyumba si yake, alafu hiyo nyumba mwenyewe kashaoa na anake zake, anakaa tu kwa babake huko. Sasa ndio nimeambiwa kwamba nimehifadhiwa hapa kama miezi miwili, alafu ndo nijulikane wapi nitakwenda. Lakini mpaka sasa hivi mimi sina njia yote, wala sina kigezo chochote, wala sina fikra yote ya kusema kwamba mimi baada ya miezi miwili niliowekwa hapa kwamba mimi nitaelekea wapi au nitafanywa nini. Hilo swala ndio hivyo lilivyotokea.
Huyu ni mtoto mkubwa wa marehemu mwenye umri wa miaka 11 akiomba Waislamu msaada ili wawasaidie kutokana na mtihani wa kukosa pa kuishi na huduma muhimu kwa watoto hao.
Sisi hatuna pa kukaa, hatuna pa kukaa. Baba yetu kafariki. Kama yupo Muislamu yoyote, naomba tusaidie tupate kiwanja chengine.
KTV inatambua hasa kwa wenye imani siku zote wako mbele kutoa kwa ajili ya Mola wao kwa kutarajia malipo. Tuna imani kwamba wengi wataguswa na kile ambacho wamekishuhudia. Sheikh Othman Maalim, imamu wa msikiti Nur Muhammad kwa Mchina Mwanzo, yamezungumzia fadhila za kulisha mayatima na jinsi Mwenyezi Mungu anavyotoa uzito wa jambo hilo katika kitabu chake kitakatifu Al-Furqan.
Ndugu zangu, Uislamu ni muamala. Dini yote katika Qur'ani utaiona imezungumziwa sana katika suala la kuijali jamii. Suala la kuijali jamii ni kubwa, na kwa sababu mmoja katika ibada nzito sana ni mtu kuacha yake akamjali mtu mwingine. Hapa kuna uzito mkubwa sana. Ndio maana Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin, umemuona yule mwenye kuikanusha dini ni nani? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anawasukuma mayatima, anawaacha mayatima, anawadharau mayatima, anawapa mgongo, hawashughulikii mayatima. Angalia, dini yote imewekwa hapa. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, wala hashughuliki yeye kutoa, si kwamba yeye tu hatoi, wala hawahimizi watu wengine kuwashughulikia mayatima. Suala hili ni zito sana, ndo sura hii imeitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana. Ni wangapi katika sisi suala hili ameliona kwamba ni muhimu sana akaliyafanyia kazi? Allah anasema wa ammal yatima, Mtume sala salam katika Suratul Duha, alam yajidika yatiman faawa, anaujua uyatima Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa ammal yatima fala taqhar. Basi na wewe yatima usimkemee, yatima usimkaripie, yatima usimnyanyase, usimdhalilishe. Unatakiwa umpende yatima. Yatima anapomwaga machozi yakalia, Allah anauliza ni nani huyo ambaye amemliza kiumbe ambaye baba yake tayari ameshatangulia, yuko mbele ya haki. Na apa atakayemfurahisha huyo, na yeye malipo yangu yake ni makubwa sana kutoka kwangu. Ndugu zangu, tujitolee Kuwatizama mayatima, malipo ya yatima ni makubwa. Sikiliza Allah katika Suratu Dahri anasemaje? Kwa nini anapelekwa motoni na masilsili yote hayo? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin, alikuwa hamwamini Mungu wala halishi chakula maskini. Kwa hiyo suala la kuwajali watu ni suala, ndiyo dini hasa, na ndio maana imechukua nafasi kubwa katika Qur'an. Aya nyingine ya mwisho inasema falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ukitaka kuupanda mlima uteremke uende katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kulisha maskini na watu waliokuwa na njaa siku za njaa, na kumlisha yatima mwenye jamaa au asiye na jamaa, wako wa karibu au asiyekuwa wa karibu. Na tuwalee mayatima hawa, ni watu muhimu sana na ni hatari tukiwatupa.
Tunaomba Waislamu na hata wasio Waislamu, taasisi za kusaidia mayatima wasaidie familia hii ya Bi Halima yenye mayatima kama walivyoshuhudia, ili waweze kuishi kama zilivyo familia zingine. Unaweza kuwasiliana nasi KTV kwa namba yetu ambayo inapita katika skrini yako. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.